Katika umbo ambazo tunaweza kuona.
Jambo pekee alilofanya hapo alipofanyika mwanadamu,
Shetani amekasirika kwa ajili ya hii.
alibadilisha kinyago chake. Unaona?
Si mnasikia hata hivyo ndugu?
Amina.
Mungu yule yule ambaye siku zote amekuwa hapa, kitu pekee amechokifanya anabadilisha kinyago. Ndio. Anabadilisha mask. Si mnaona mask? Siku moja nilikuwa naenda hapo kwa Mezefini siku moja kwa supermarket yake, nikaona kuna vinyago fulani vya kinyama cha chui, kingine cha simba. Yaani ukivaa hicho usiku ukija kwa mtu hivi, anaona ni simba peke yake anakuja. Unaweza kutoa kile cha simba uweke cha tai, unaona ni tai tu. Ndio vile Mungu alikuwa anachukua, anaficha sura yake usiione. Sasa ukiona utakufa katika huu mwili, utawezi kumuona Mungu.
Ya, hauwezi kuona.
Sasa Mungu analeta sura nyingine ambayo unaweza kuona Mungu ni yule ako pale ndani, ni Mungu yule yule, yule Yehova. Lakini kwa sura ambayo unaweza kumuona ndani yake.
Ambayo macho yataithamini.
Ile macho yako inaweza kumuona.
Ya.
Kwa sababu haya macho yako hayawezi kumuona yeye kama Yehova. Lakini Mungu bado ni yule yule.
Yule yule.
Yule yule.
Oh, Bwana wa mbinguni.
Ndio.
Unaona? Yeye hii inove. Yeye aliyejibadilisha kutoka kile alichokuwa akawa kile alicho,
Mungu anabadilika kutoka kile alichokuwa kwa kuwa hichi alicho sasa hivi.
ama kinyago chake, onyesho lingine.
Aha, mnielewe hapa vizuri. Mungu anatoka kile alichokuwa hanakuwa kitu kingine ama kinyago chake, onyesho lingine la hichi kinyago. Hapa ndo mtanielewa vizuri. Nimechora nani tatu hapo. Ndio 58.
Na ndivyo alivyo na Mungu.
Ndio.
Yeye alijibadilisha kutoka kwenye nguzo ya moto
Sasa Mungu alitoka vile alivyokuwa akajibadilisha kutoka nguzo ya moto. Sasa Mungu ni nguzo ya moto. Roho ya Bwana ilikuwa juu ya vilindi vya maji. Ile roho ya Bwana ndio nguzo ya moto. Ilikuwa kule juu. Akajibadilisha akatoka nguzo ya moto akawa nini?
akawa mwanadamu.
Akawa mwanadamu. Huyu mwanadamu anaitwa nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Mungu alitoka nguzo ya moto akawa mwanadamu ambaye tunaweza kumuona. Tulikula na yeye, tukatembea na yeye, lakini alikuwa Mungu ambaye Yehova ambaye alijibadilisha ili watu wamuone, watu wamuguse, akumbatie watoto wadogo.
Ya. Ili watu wa Mungu hawalei. Amen. Upendo mwingi.
Amen.
Amen.
Aone watu, atembelee watu wakiwa na njaa. Sababu Mungu ni roho kubwa. Akiwaona mnasumbuka, anataka kuongea na nyinyi lakini hawezi kuongea na nyinyi. Akatafuta mdomo wa kuongea na sisi. Yesu Kristo. Wakasema nimekuja hapa kuwaweka huru. Mungu aliona watoto wake wako katika ufungwa, lakini akiwa Yehova asingewafikia.
Hata muelewa. Maana
Asingefika mumajela yao awafungue. Akajibadilisha kutoka nguzo ya moto akawa mtu Yesu.
ya
Akatembea hapa duniani. Biblia inasema nasi tukaona utukufu wake kama wa mwana pekee wa Mungu. Alikuwa ni Mungu aliyejibadilisha. Hapo ingali sawa. Sisi watoto wa ujumbe wote wanaamini hapa vizuri. Ndio.
Akawa mwanadamu.
Akawa mwanadamu.
Kisha akajibadilisha kutoka kwenye huyo akarejea kwenye roho tena.
Sasa akajibadilisha tena kutoka kwa huyo Yesu akarejea akawa roho tena. Yaani akawa tena Elohim. Acha ni akawa tena nguzo ya moto.
ikawa tena nguzo ya moto.
Sio vitu vitatu samani. Alijibadilisha kutoka kwa nguzo ya moto. Sasa wanadamu walikuwa wanajua kwamba kuna kiumbe kule mbinguni kinaitwa Mungu. Lazima kiko. Wakiangalia mambo, lazima kuna kitu kenye nguvu kimeumba hivi vitu vyote. Ndio maana manabii walitaka huyu Mungu ako wapi? Tunaongeaka na yeye kundoto. Tunataka tumuone. Musa alitaka kumuona, hakufaulu kumuona. Ayubu alitaka kumuona, akaona upepo. Walijua huyu Mungu anakuwaka, anafanana naye.
Ibrahimu aliongeaka na yeye, lakini alikuja kwa umbo la Melkisedeki. Lakini huyu Mungu mwenye utukufu malaika wanamwabudu. Isaya alimuona kwa maono, lakini hawezi kumuona hivi. Tunataka tumuone hivi sisi. Mnataka kuniona? Akabadilisha umbo, akaitwa Emanueli
Mungu pamoja.
ili tumuone. Yehova akaishi na sisi. Yehova akasikia njaa sawa sawa na sisi. Biblia inasema kwamba ili alionja maumivu yetu na madhaifu yetu wote anayajua. Kwa hiyo mtu akiwa mgonjwa anasema Mungu hana huruma. Mimi Mungu haoni vile naumizwa. Yesu aliumizwa na magonjwa. Anajua magonjwa vile naumaka. Usilie kama Mungu hana huruma. So, yeye mwenyewe aliumwaka. Kwa ukisema mimi ni mgonjwa, kule mbinguni anajua ugonjwa ni nini. So, yeye mwenyewe aliumwa. Ukiwa na njaa usikasirike. Kwa sababu yeye mwenyewe alionja njaa, anajua njaa ni nini. Ndio maana anasema tu useme tu Mungu tupee leo riziki yetu ya leo. Basi. Sababu yeye mwenyewe Mungu tunaiabudu anajua njaa ni nini. Alishaionja na yeye alipobadilisha umbo kuitwa Yesu. Ukisema magonjwa, aliumwa na kichwa. Anajua ugonjwa ni nini. Biblia inasema kwamba anachukuliana na sisi katika madhaifu yetu. Kwa sababu anajua udhaifu wa mwanadamu. Alikuja aje atutembelee aonje shida tunazopitia. Ukisema Mungu mimi napitia shida mingi, hakuna mwingine, bongo wako. Mungu alikuja akaonja hizo shida mpaka akaenda mpaka na Kalvari. Hakuna mwenye atapitia zile shida. Mungu alishika mpaka akapitia shida ile ya mwisho mwanadamu hawezi kupitia. Alafu akapaa juu. Yaani kudharauliwa ile hali ya chini ambao hakuna mwenye atadharauliwa hivyo. Hakuna. Kwa hiyo hakuna mwenye dharibu kama Yesu. Fred anasema kwamba hata kama mtu mwingine wanaweza kumpeleka kumsalaba vile Yesu alimpelekaka, na bamnyonge na bamfanye vile vile misumari, hauwezi kusikia maumivu yenye Yesu alisikiaka. Yake ilipindukia. Na ndio kilimuwaka Yesu. Huzuni. Viumbe alivyovitengeneza na mikono yake ndio vinampeleka kumsalaba. Hiyo ndio ilimuwaka Yesu. Sasa Mungu baada ya kubadilika akawa Yesu, baada ya kumaliza huduma yake kama Yesu, huyo Mungu tena akabadilika akawa nguzo ya moto. Ndio maana Petro akiwa anaenda Damaski alikutana na yeye Paulo.
Paulo.
Paulo akiwa msomi mkubwa wa Torati alijua hii nguzo ya moto ni Yehova. Alikuwa amesoma Biblia vizuri. Akasema, wewe ni nani Bwana? Sawa, alikuwa na Paulo nadhani kama tunaweza kuchukua vile Paulo alifikiria, alikuwa akienda akiendesha farasi akaanguka chini akasema voila, Yehova amekuja, anajua kwamba ninaenda mkazi yake kwenda kuua washenzi. Nitawamaliza wote mpaka Yehova nguzo ya moto. Musa alitembea na nguzo ya moto. Bwana unataka nini? Unajua naenda mkazi yako kuharibu watu, unakuja unalia jina kama Yesu hapo. Kushituka mbele kusikia eti huyu mwenye unasikia hapa ndo mimi Yesu. Kumbe nguzo ya moto tena anakuwa ni Yesu tena. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Yesu akabadilika tena kutoka mtu akawa tena nguzo ya moto.
Nguzo ya moto.
Roho tena.
Alipokuwa mbele.
Ndiyo.
Akarejea kwenye roho tena apate kuishi ndani ya mwanadamu.
Ndiyo. Sasa alirejea awe roho tena. Sasa katika hali yake ya kuwa roho, anataka sasa aishi ndani ya mwanadamu.
Amen. Laze kichwa.
Wanadamu wengi.
Apate mahali pa kulaza kichwa.
Apate mahali pa kulaza kichwa sasa. Sawa, hapa alikuwa hana mahali pa kulaza kichwa. Alirudi tena ili aishi ndani ya mwanadamu. Nani aishi? Mungu. Tuendelee.
Mungu akitenda katika mwanadamu kile alichokuwa hasa Yesu Kristo.
Aha, msikize hizo. Kile Mungu alichokuwa hasa Alikitenda ndani ya mwanadamu. Huyu mwanadamu alikuwa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa kile Mungu hasa alichukua. Sura na chapa ya Mungu haswa alikuwa ni Yesu Kristo. Ndio.
Alikuwa ni Mungu akitenda kazi katika mwanadamu.
Alikuwa ni Mungu anatenda ndani ya mwanadamu.
Katika mwanadamu mmoja.
Mwanadamu mmoja.
Katika mwanadamu mmoja, hivyo ndivyo yeye alivyokuwa.
Ndio.
Alikuwa amejibadilisha kutoka nguzo ya moto.
Ndio.
Na halafu alikuwa ameingia.
Ndio.
Ambayo ilikuwa ni pazia huko jangwani.
Ndio.
Ambayo ilimficha Mungu kutoka kwa Israeli.
Waisraeli wasingemuona Mungu sababu alikuwa nguzo ya moto. Yule Mungu akatoka nguzo ya moto akawa hapa duniani Yesu Kristo.
Akamuona.
Huyu Yesu Kristo akamficha yule Mungu.
Amen.
Yaani Mungu wote aliingia ndani ya Yesu. Yesu akamficha Mungu. Yesu alikuwa anatembea hivi, alikuwa ameficha Mungu. Sijui kama unahesabu wengine wako na shida hapa, mbona Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu, mbona nini? Ule Mungu ule Yehova alikuja yeye wote akafichama ndani ya Yesu. Yesu ni mwanadamu. Lakini ule Kristo Mungu alikuwa ndani ya Yesu, akajificha ndani ya Yesu. Yeye Mungu wote ulikuwa ndani yake. Ndio? Endelea. Yule ambao Waisraeli basingetaka kumuona kule, Mungu alitaka wamuone sasa kupitia Yesu Kristo. Ndio?
Musa aliona umbo la mwili wake. Bali kweli yeye siku zote alikuwa amefichika nyuma ya nguzo hii ya moto.
Ndio.
Ambayo ilikuwa ni Logos.
Yes.
Ambayo ilitoka kwa Mungu.
Ndio.
Sasa tunaona hapa sasa tangu Pentecost Mungu hatendi kazi akiwa ndani ya mwanadamu.
Msikie sasa.
Ama kutenda.
Kidogo ndugu, msikie vile lugha ya Mungu, grammar ya Biblia inaanza kubadilika. Kuanzia Pentecost Mungu hatendi kazi ndani ya mwanadamu tena. Kwa sababu alitenda kazi ndani ya mwanadamu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Ndio alitenda ndani mwake. Mungu alitenda kazi ndani ya mwanadamu mmoja Yesu Kristo. Na alipoenda mbinguni akarudi kuanzia Pentecost, hatendi kazi tena ndani ya mwanadamu.
Mungu hatendi kazi akiwa ndani ya mwanadamu. Ama kutenda deshi.
Ndiyo.
Sasa anatenda kupitia mwanadamu.
Mungu anatenda kupitia mwanadamu. Yaani mwanadamu ndio anaonekana mbele hivi kama nani anapita, Mungu wewe unatoka kunjia hivi, Mungu anapita. Sasa angalia ndugu fulani alitabiri leo. Mungu anatabiri kupitia. Lakini ndani ya Yesu alikuwa ni Yehova akitenda ndani ya Yesu. Ndio maana alikuwa anasema mimi Yehova ninasema. Mlisikia walisema, lakini mimi Yehova ninasema. Ndio maana yake ile mimi nimesema, yani ule Mungu Yehova ninasema. Sasa alikuwa anatenda ndani ya Yesu, lakini siku hizi anatenda kupitia. Ndio maana nasema hii kwa sema Bwana kwa maji. Bwana amepita hapa na ameacha anasema hivi. Kupitia nani? Kupitia mimi. Si kwa sema mimi. Sasa Mungu hatendi tena ndani ya mtu. Alitenda ndani ya mtu mmoja Yesu Kristo. Lakini leo Mungu yule yule anapitia mwanadamu. Ndio?
Yeye alikuwa akitenda kazi akiwa ndani ya mwanadamu wakati huo.
Ndio.
Yesu. Sasa yeye anatenda kazi kupitia mwanadamu ambaye yeye amemchagua kwa kusudi hili.
Sasa siku hizi Mungu alichagua wengine kuwa, wengine kuwa, wengine kuwa, ili atende kwa kupitia
Amen.
hawa wanadamu. Ndio.
Mungu katika umbo la mwanadamu, yeye alijibadilisha kutoka umbo la Mungu akawa katika umbo la mwanadamu.
Mungu Yes. Ndio. Ndio. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Asimamia pale. Mungu alibadilika kutoka katika umbo la kuwa Mungu akawa mwanadamu. Ndipo akarudi kwa umbo la roho tena. Alafu baadaye anarudi kutenda kupitia mwanadamu. Sasa tuseme kwa lugha rahisi, mwanadamu ni punda ya Mungu.
Ndio.
Punda ambayo inambeba Yesu. Sasa wewe ukichukia punda ambayo Mungu ameibeba, unaona vile Mungu amebadilisha hivi hivi? Alitoka kuwa Elohim akaja kuwa Yesu. Tena akarudi akawa tena Elohim tena. Alafu akaja akajimwaga ndani ya hawa watu. Anaishi ndani yao, atumike kupitia wao.
Amen.
Sasa unapochukia huyu mmoja wa hawa, moja kwa moja bila kujua unachukia Elohim.
Amen.
Kwa sababu yeye ndo amewaita kwa kusudi lake.
Amen.
Amewaita on purpose. Kwa lengo tu kwamba huyu ako pale nitakuwa namtumikisha. Hii ni gari yangu nitakuwa napitia, nitakuwa nitembeza hii. Yesu akitaka kutembea leo hataki kutembea mawingu tena. Anataka aingie mu miguu yako, naenda 7 kuombea wagonjwa. Hivi ndio Mungu anataka.
Amen.
Siku zile alikuwa anatembea na mawingu, alikuwa anatembea sijui nguzo ya moto. Leo alichagua sasa atakaa ndani ya mwanadamu, atembee ndani ya mwanadamu.
Mwaga roho ya Mungu.
Au anamtumikisha mwanadamu.
Amen.
Kwa hivyo mwanadamu ni nani?
Roho wa Mungu.
Ni nani sasa? Mnashindwa kunijibu.
Ni Mungu. Ni Mungu.
Huyu mwanadamu ni nani?
Ni Mungu. Ni Mungu ndani yetu.
Mungu akitenda kupitia mwanadamu.
Amen.
Sasa wewe kila wakati unaona huyu ndugu yako huyu.
Ndugu tu.
Huyu ndugu, huyu ndugu, huyu ndugu, unashindwa kuona Mungu anayetenda kupitia huyu ndugu.
Hiyo ni shida kubwa sana.
Hiyo ndio shida tuko nayo. Fred Branham anasema kwamba Mungu alijificha. Mungu anapendaga ngozi sana. Na pia anasema hivi katika hii jumbe. Anasema Mungu anapenda sana ngozi.
Mask.
Alijificha katika ngozi inaitwa pombo katika siku za sanduku la agano. Pombo ni ngozi ambayo iko na kinyaa. Ikiroana iko na kinyaa sana. Ni ngozi ambayo haiko vizuri. Ya dolphin ama nini ile?
Ni pombo. Pombo.
Samaki inaitwa dolphin eh?
Ha? Pombo ni kanyama tu.
Ni pombo kenyewe tu kanaitwa pombo.
Ni pombo, pombo ni
Kwa Kiingereza nafikiri ndo dolphin.
ha.
Ni gani kwa Kiingereza?
Hatukutafutie.
Ni dolphin. Yes. Najua ni dolphin. Hako kanyama kanaitwa dolphin, ile ngozi yake ile ndo ilikuwa nafunika sanduku la agano. Imagine Mungu wa mbinguni, sanduku la agano kitu kikigusa tu kinakufa. Lakini kilifunikwa na ngozi ya pombo. Kisamaki kimoja kiko kama vile kiko kinyaa hivi. Kinyaa kina umbo fulani hivi. Sanduku la agano lilikuwa limefunikwa na hiyo. Na madhabahu yote ilikuwa imewekwa na nini na nini, lakini tena inafunikwa
Pazia la
pombo frere. Kingozi cha pombo. Frere, Mungu hako ngozi ya pombo tena leo.
ndio.
Mungu anapenda kujificha nyuma ya ngozi za watu. Ndio ile nani tuliambiwa pale, ile nani rido.
Amen. Amen.
Tukuja kaa hapa ngangana ngangana, kumbe unangangana rido zenye Mungu anatumikisha. Unapata shida na watu ya Mungu.
Ndio, ni kweli.
Watoto wadogo tupendane.
Parole parole. Amen. Yesu Mungu anataka pale.
Mungu wako nyuma ya ngozi.
Amen.
Na ndio anasema Mungu amechagua hivyo.
Ndio.
Ilimpendeza kufanya vile.
Ndio rai.
Anataka tu afanye nyuma ya ngozi.
Amen.
Ili watu wamuone, lazima afichame nyuma ya ngozi.
Ndio.
Asipokaa hivyo atarudi awe Elohim tena. Lakini mkitaka Mungu wa mbinguni, Baba tusaidie, tuchie katika msaada. Oh, kaka mama ananihitaji. Mungu anafichama nyuma ya pombo. Anakuja dada mmoja ambaye karibu dada. Na usiku sasa, Mungu nataka leo nikuone, unisaidie Mungu, matatizo yamekuwa mengi, nisaidie Mungu, mbona umeniachilia? Mbingu inasikia maombi yako. Asubuhi frere mmoja wa miaka 12 anakuja. Ubarikiwe frere. Ndugu anakaa pale. Nikuangalie. Mko salama? Eti, tuko salama. Hakuna shida eti, hakuna shida. Unangoja waambie mchungaji ama shemashi ndio anapaswa kujua shida yako. Hakuna shida kabisa.
Tatizo yote.
Mnaendeleaje hapa kiroho? Tuko salama kabisa. Sasa unaona huyu ndugu.
Sio pombo.
Kwani mtu akiwa hata sio mhusika wa mambo mengine, ukimwambia ndugu Hatuko sawa, mtukumbuke kwa maombi, lakini haya mambo yanahusika kwa mchungaji. Hiyo ndugu ni dhambi kusema hivi.
Hapana sita.
Siko sawa, lakini haya mambo yangu ni ngumu, unikumbuke kwa maombi. Mpaka useme kwamba huko sawa. Useme ndugu niko sawa, niko sawa. Sawa, Mungu akutache, tuombe Mungu. Mungu tunashukuru sawa umesaidia watoto wako wako sawa. Jina lako libarikiwe. Amen. Unadhani baraka umeachiwa? Mtoto wa Mungu anapeleka ripoti mbinguni, kama alikwambia hayuko sawa, anadanganya. Ako ndio ile maombi pale. Mungu mtoto nashukuru umesaidia watoto wako wako sawa hapa, jina lako libarikiwe.
Amen. Umekuta wako sawa au
Ndio unahangaika na maombi kila Mungu nisaidie. Na Mungu anaangalia sema hii ni bongo hii. Tulipata ripoti muda mfupi hapa kutoka kwa mtoto wangu fulani eti wako sawa. Hii ni bongo wanasema.
Security alitoa tuma security pale.
Fair. Mungu ako ndani ya watu.
Ndio.
Na Mungu hayuko ndani ya watu tu ndio tuangalia kama frere fulani vile naona hii sura Mungu anaweza kukaa ndani yake. Hiyo ni wewe. Mungu anakaa ndani ya pombo zenye yeye mwenyewe zingine ndugu ukiangalia frere wengine.
huwezi kuelewa.
Unasema Mungu naye alichagua huyu naye aye. Ndio wengine Mungu alichagua wengine baacha. Lakini ndio wenye Mungu anafichama nyuma yao. Kuna wafrere wengine badata mpaka unaangalia sema hiyo ni hatari. Lakini Mungu alipenda hivyo.
Amen.
Frere mwenye unaangalia tu nazara sasa, lakini watu wengine walinyimwa sura kai, unaenda kujiangalia mkio unasema angalau masura wetu huu. Huu uko sawa. Lakini hapana frere fulani, yule sere fulani yule amebeba Mungu. Ni pombo peke yake ambaye unaona huko nje, lakini ndani anabeba Elohim. Hatukuhoja hapa kuangalia hii mambo ya juu juu, fulani mrefu, fulani mwembamba, fulani hivi.
Hapana, hapana.
Hiyo ni pombo. Tunataka tuangalie kule ndani kuko nini. Nini kimebebwa pale ndani? Hiyo ndio inajalisha kwetu. Mungu ameamua kujificha ndani ya watu. Alisema naenda tena nitarudi, nitaishi ndani yenu mpaka vile dunia itaishaka, nitakuwa ndani yenu. Bahati mbaya ba frere haikuwa kinaandikwa kusura.
Mtakatifu andiko sasa.
Hiyo ndio bahati mbaya frere Emedi. Hakuko kwamba eti mwenye na Roho Mtakatifu unaona hapa kuna waka chua chua sema huyo uko naye huyo. Abiko vile. Hapa ndo mambo ni ngumu frere, ni siri. Sio ndugu atashona huyu.
Siri ya Mungu ni
Huyu ni jicho la Mungu, usiguse huyu vibaya.
Kimemulika kinamulika.
Ange na huyu. Yaani ile ishara imesema huyu ndugu hayuko tena wa kugusagusa tena hapa. Havikuwa hivyo ndugu, ni siri. Ndio maana tuwe wanyenyekevu.
sana.
Usiseme vibaya ndugu yako. Ukidhani ndugu yako amefanya makosa, mrehemu, muombee.
Ndio.
Unaweza kujikuta unasema Yehova mwenye anatumika kupitia mtu bila kujua. Kwani ndugu Yehova anaweza kufanya makosa? Yule ndugu, kumbuka nisema yeye ni mwanadamu, lakini Mungu anatumikisha yule.
Yeye anaweza anapitia
Sasa mimi nashangaa kama Mungu anafanyaka ushirika na yeye, Mungu anamupenda mpaka anakuja bado kufanya ushirika na yeye, wewe ni nani umuone kwamba yeye hayuko sawa? Kama Mungu anamuona huyu yuko sawa, tena hata naende kufanya na yeye ushirika leo tena. Mimi na wewe tuko banani mpaka tumuone kwamba hayuko sawa? Amefanya makosa, alisema vibaya, kwani Mungu hakusikia? Mungu wewe ndio unaanza kumfundisha Mungu asikie kama hakusema vizuri. Bandugu zangu, hii ni siri ya ujumbe, siri ya kwenda mbinguni. Huku ndiko Mungu alijifunua ndani ya Yesu Kristo, akarudi kuwa tena Yehova. Sasa hivi amejifunua ndani ya watoto wake.
ukamilifu wake.
Mungu anakamilika ndani ya bibi harusi.
Amen. Amen.
Ndio kiwango chake cha mwisho.
Ndio.
Kutoka hapa ni kwenda tu kukula chakula kusherehe.
Ameishi.
Alikuja hapa akajionyesha kwa ulimwengu, mimi huyu alikuwa ndani ya Yesu. Akajiretire tena. Tena akaja akajionyesha mimi ndo huyu sere fulani, frere fulani. Usipomkaribisha ni juu yako. Mungu hata frere Mungu hata kuja mwili eti ndugu nilingoja siku moja niliona Mungu moto. Hiyo sio Mungu. Mungu ako ndani ya watu. Na usipomuona ndani ya watu umemkosa.
Sana. Kama hili.
Ndio vile yeye amechagua. Hatuwezi kumsaisha. Aliamua hivyo tu. Tupendane. Kama Ukiwa na sababu ya kulaumu mwenzako kama vile Mungu alivyokurehemu na wewe. Lakini haijasema tusisaishiane.
Ndio, usiogope.
Upendo tena unasaisha.
Na uogope.
Amen.
Amen.
Mungu akitusaidia tutaendelea kuona mengi kuhusu haya. Mungu ameamua kujificha ndani ya watu.
Ndio.
Na kama Mungu bado angali anaamua kujificha ndani ya ndugu fulani, wewe muheshimu huyo ndugu. Muheshimu huyo dada. So ni shua ya Mungu aliamua vile.
Amen.
Kama Mungu aliamua atumikishe ndugu fulani kuwa shemashi wa ile kanisa, na Mungu alikuona wewe friend, wewe tu wewe muheshimu huyo ndugu. Wewe iwe tu vile, heshimu tu ule ndugu shemashi anakuja. Mungu ameona ndugu ndo atakuwa shemashi kwa wakati huu.
Amen.
Mheshimu tu vile. Kwanza ndugu asemaki vizuri, ndugu fulani ndio angekuwa shemashi. Huyu ni wewe. Mungu alijua ndugu anasemaka vizuri na alimwacha, alichagua huyu fulani. Heshimu hilo. Tumpende Mungu. Tunyenyekee. Tupendane sisi kwa sisi. Napenda ka kijana kadogo, katoto kadogo wa ndugu wa Sunday school, mnajua hiyo hadithi ya mtoto mmoja. Siku moja kulikuwa dhoruba kubwa kule kwao na madirisha ilikuwa imefungana, alafu dhoruba ilikuwa mingi na inaitwa nini, lightning, radi. Akamuita mama yake. Mama yake akasema, mama, kila wakati mimi nawafundisha kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anatusaidia, ako hapa anatuangalia, sema mama, mimi najua Mungu yuko hapa, lakini mimi nataka Mungu mwenye kuwa na ngozi. Nataka Mungu mwenye amevaa ngozi, mwenye nitakuwa nikiamuka hivi nikisikia radi nikigusa hivi nasema ako. Huyu ndio Mungu nataka mimi. Wewe mama kuja ulale na mimi hapa. Wewe ndio Mungu mwenye ako na ngozi. Mungu anavaa ngozi. Ukidharau Mungu, ndio maana nasema mtu akisema ninapenda Mungu na hapendi ndugu yake anayemuona ni muongo, anadanganya.
Ndio.
Sasa yule Mungu anayesema unampenda ako ndani ya ngozi.
Amen. Amen.
Unadanganya, wewe ni mwongo, unadanganyishia Mungu na utapigwa na Mungu ukimdanganyishia.
Kweli kabisa. Pendagi waongo. Moto.
Mungu ako ndani ya watoto yake. Usipowapenda unadanganyika, unadanganyishia Mungu
Haujipendi.
na Mungu atakupiga. Amen.
Amen.
Ule ndugu nilikuwa nampenda kweli, lakini
Mtoko roho.
nilimtoa kabisa.
Alipofanya hiki.
Nilimtoa kwa roho, alishatoka kwa roho yangu. Ama anaanza kutoka kwa roho yangu.
Hakukuwa.
Hakukuwa kwa roho yako.
Hakukuwa.
Kwa roho hakutokaki mtu. Ila mwakili mtu anatokaka.
Alikuwa kwa mawazo tu.
Mtu mwenye ako mawazo anaweza kutoka saa yoyote, lakini mroho hamtokaki mtu. Hamtokaki mtu. Mroho hamtokaki mtu. Hata awe mbaya namna gani, hatokaki mroho. Ndio maana kwa sehemu fulani ukiangalia wazazi, angalia mama akizaa mtoto, hata kama awe mtoto mbaya namna gani, kuna kitu pale ndani anakaa karibu na moyo wake hapo alipokuwa ndani ya tumbo, kuna kitu pale ndani hakiwezi kutoka. Mama ako tayari ataende kwa moto kwa sababu ya mtoto wake. So yuko kuroho, hayuko mtoto wako mwakili, anakuwa mroho. Hata anyambe au ana shida kila saa pia tena wewe kutoa hivi tena tena pia, ukitaka kutoa tena pia mpaka ushinde unafanya hivyo. Hautamtoa mroho.
Tafutia dawa.
Hako mroho. Si ni hivyo mama zangu? Hata nyambe kwa throughout. Unampenda tu kila saa. Akatoka na nyamba sana aka tena nashuka tena. So ako kuroho. Ndio hivyo hata katoto ka kiroho pia kakinyamba na huko na kaweka kuroho. Hautakatupa. So ni ndugu yako kako kuroho yako. Na pia mtoto wa kiroho unanyambaka na wenyewe. So ni mtoto. Oh, Mungu atusaidie. Watoto wadogo na mupendane. Na pendo latoka kwa Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Batoto.